Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? D Voice msanii kutokea pale lebo ya WCB Wasafi amekuja na kauli ambapo tunaona kumekuwepo na utitiri wa wasanii kutoa visualizer katika upande wa YouTube. Zile visualizer sio music video. Visualizer ni kitu tofauti kabisa ambapo tunaona ni kama tease fulani hivi ambapo tunaona bado video inakuwa bado haijatoka, na tunaona kwa upande wa D Voice anaona kabisa kwamba wanaotoa visualizer ni wakati sasa wa kuweza kujipanga kwa sababu ana mpango wa kuweza kutoa video mpya. Sasa ukiangalia kabisa ni kwamba inaonekana hapa ili dongo linaenda kwa Harmonize kwa sababu tunaona ameonekana kabisa kwamba kutoa visualizer, ambapo kwa neno fasaha la Kiswahili yeye alitoa ngoma na Mbosso. Ukienda YouTube haijatoka official video, hii ni official visualizer, ambapo kwa tafsiri kamili ni kwamba ni kionyeshi, yani inaonyesha taswira, yani taswira fulani visualizer kwa muktadha video ya kuonyesha taswira ya wimbo. Kwa hiyo yani inaonyesha taswira ya wimbo au sio bwana? Kwa hiyo ni kitu ambacho inaonekana ni cha kufikirika, au sio? Yani inaonyesha taswira, au sio bwana? Sasa basi ujumbe wa D Voice ulikuwa kama ufuatavyo. Akaandika hivi: toeni hizo visualizer zenu zote, nataka nitoe video bora ya mwaka 2026 hadi 2027, ambapo inaelezwa kwamba anataka kuja kutoa ngoma mpya. Akaandika, kabla ya Jumatatu ikipita hapo video zenu fungieni maandazi, fungieni maandazi. Yani manake kama mtu uko na video ndani, mfano Harmonize, tunajua Harmonize amefanya kazi na Mbosso, na tunaona kama ikipita Jumatatu basi wajue kabisa kwamba itakuwa ni disaster, hakuna ngoma ambayo itakuja kuwafunika hawa. Sasa akaandika pale chini pia kwenye upande wa Instagram akaandika, hii tangazo kwa wote, haijalishi wewe ni nani, una hela kiasi gani, baba yako nani, nishamaliza. Sasa hili dongo linaonekana kabisa linaenda kwa Harmonize. Meja Kunta akamwambia kuna mtu ana ya milioni 20. Mmoja akaandika kwamba huyu sasa kazidi anataka kumpita msanii. Uzuri utaangalia mwenyewe na director wako. Mwingine sema nabii hapa nitarudia mara milioni. Mashalavu akaweka fire. Mwingine akaandika haijalishi ni nani, baba yako ni nani. Yes, yes London sikupingi, usitutishe. Mwingine akaandika acha ushamba, we huwezi kuambia wasanii wenzako video zao wafunge mandazi, nyimbo zenyewe matusi kibao. Kwamba huwezi kuambia hivyo. Oho, kumeanza kuchangamka huku, kaka mkubwa wa Ray na huku young bro lango twende wapi? Mwingine akaandika it's over Gini. Mwingine sema kila siku nawaambia huyu sio mtu wa kawaida, mwakataa haya, ameona hili ni jini. D Voice anajiita jini. Yani jini la nyoko ukijitambua utaacha. Mwingine kaandika hii ni SMS au tangazo. Mmoja kaandika kwamba Wazalamu wamepanda mzuka, mapanga yapo juu, wazee wanakuna vipara. Mwingine akaandika unamtafuta la rohoni Rayvanny au sio? Inaonekana kama anampiga mkwara kaka yake Rayvanny, ambapo tunaelezwa kwamba yeye Rayvanny aliandika Director Ken muonyesho kwa nini wewe ni bora kwenye kazi yako. Hizi location za video ya Toto ulizijuaje we baba wewe kama sio bongo kabisa? Kwa hiyo tunaona kuna kazi ambayo inakuja kutokea au sio? Inaonekana kabisa kwamba inakuja kutokea hivi karibuni au sio bwana? Na pia inaonyesha kabisa kwamba Rayvanny naye pia yuko mbioni kutoa video mpya. Haya, mwingine akisema kwa video gani nguo zenyewe unadandia? President una uhakika au unaleta mbuli tu? Una uhakika? Mwingine akaandika kwamba baada ya msanii kujipata labda tumzike Marioo ndo utatoa shiti kama hizo. Ila pacha anahisi atakuwepo Wasafi milele. Na wewe umeanza majigambo kama Uncle T mapema sana.
Mwingine akasema kwamba mtoto anajisifia wakati wafuasi ndio sisi. Kwa wimbo gani wa hali ya hewa? Mwingine akasema tusikuone na nguo za Diamond tena, yaani tusikuone na nguo za Diamond tena. Mwingine huyu ni director akasema da, sema nini Dvoice, usitumie AI tu mwanetu, yani usitumie tu AI. Mwingine akaandika ila last born wetu Dvoice una mdomo wewe haswa. Harmonize ameandaa mamilioni ya majini kukabiliana na hiyo video YouTube. Kwamba ameandaa majini kwenda kustack, kufanya hizi nyimbo ziweze kustack. Anyway, mwingine akaandika wanajiamini tupandishe leo wote. Mwingine akaandika kwamba Dvoice balaa baba. We ndo ukiongea hatuitaki kutatiza we mshamba. Rayvanny upo boy, acha siasa, umeona mwenzio kaongea kitu ndani yake, wewe unaona raha sana kusema. Mwingine akaandika kwamba wacha tuone vitu zetu. Mwingine akasema wai chui una bato hapa, nimevumilia ila itabidi nionekane kama mguu. Mwingine akaandika dogo, mbona unatutisha na video yako ya AI, kwamba video yake inawezekana ikawa ni ya AI. Hivi mziki YouTube unapataga hela gani kuvimbiana huku au misifa tu na umaarufu? Wanapata pesa nyingi sana, wanapata pesa nyingi, yani usije ukajichanganya kuongea kitu kama hicho tena, kwa sababu msanii revenue yake ni tofauti na watu wengine, kwa sababu akideliver kitu kwa view milioni 1 anapata pesa za kutosha sana za Kitanzania. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ukizungumzia ni pesa gani, ndio maana wanalilia sana training za YouTube. Mwingine sema ulivyovaa nguo za Mondi. Mwingine akaandika punguza mdomo, mdomo mdogo wangu utafika mbali, kiburi hakijengi bali kinabomoa. Mwingine anasema tumestuka, haujui kuimba kijana, bora ukajaribu magadi. Sifa ndio zinakuponza we mjusi. Akimuita Dvoice mjusi, mbona wanawatisha vijana wetu, si utoe tafuta hela bwana we. Acha kututisha, kazi kuazima nguo za watu, kwamba ameazima nguo za Diamond. Mwingine akaandika sio bure umerogwa. Mwingine sema mwanangu ndo kashasema la president, au sio bwana, ila the president, ila kwa nini unakuwa hivyo? Chui anakuja na toto. Ehe, hakuna msanii ambaye ni hasara kwa WCB kama huyu jamaa mrefu kula hana muonekano wa kisanii, ngoma zake bila kolabo haziendi na anaimpa kolabo anamfunika, yani inakuwa ni changamoto. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.